Washikaji zangu ambao mnasikiliza Radio Time hapa, mimi nikwambie tu kwamba sisi tumepoa zetu hapa ndani, kiyoyozi fulani hivi kimekumbana na kibaridi cha Dar es Salaam sasa hivi. Hii ni East Africa Radio Planet Bongo, JR Junior, Februari binti Omari, Rich Msafi. Lisaa letu la tatu ili tunapepea, tuko poa kabisa. Sasa oya wazee, nilikuwa nawasikiliza na nimewasikiza vizuri sana kuhusiana na mchakato wa Master J.
Si ndio?
Sasa unajua comment ya mtu kama Nature mimi imenishtua, nikaona hey, mbona kama mkubwa katoka kidogo kwenye reli, kwa sababu
Mhm. Ile hamna kitu, upuuzi mtupu.
Nature
Kastuka.
akasema hamna kitu, puzi mtupu.
Mm.
Master J sio producer, babake alikuwa na hela.
Mm.
Unajua hiyo sijui kama ni hoja, babake alikuwa na hela. Sikiza hiyo hoja, Mchaga.
Mchaga.
Vitu vya kurithi.
Vitu vya kurithi, kila nilipoipima nikaona da, mwanangu Kiroboto kweli bado ana zile bifu za zamani za MJ Record na Bongo Record.
Mm. All right.
Unakumbuka ule ushindani wao kwamba studio gani kali?
Mhm.
Nature ndo alikuwa upande wa majani.
Eh.
Sasa Nature kaona hai, mimi siwezi, nishazeeka ndo ni
Wewe haukubaliana na kauli ya Master J?
Master J naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk. Master J bwana nani kapata gari la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo Mchaga tu yule.
Gari la mentali tena Nature.
Lakini P Funk msanii kwanza. Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bonlavu. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uzi.
Sasa nisikilizeni, tuko na prodigy wa Master J ambaye pia ni legend katika muziki wetu wa Bongo Flava, Makochali.
Mm. Makochizi kidogo.
Mtu ambaye ametengeneza watu wengi sana akiwemo marehemu Godzilla, lakini pia tunajua kazi ambayo ameifanya Makochali, lakini pia kazi ambayo ameifanya MJ Records kama kampuni, kama taasisi, kama lebo.
Mm.
Mako, mambo vipi kakangu?
Fresh kabisa ndugu yangu, za huko.
Salama kabisa. Vipi pande zako?
Huku Mungu ni mwema, sijui mnaendeleaje, kuna mvua mvua tu kidogo.
Sisi huku bwana Mikocheni, wakati mimi naingia ndani hapa sikuiona mvua nje, lakini nimeacha wingu. Nadhani umesikia ambacho kinaendelea. Hata hiyo clip amecheza Rich Msafi, Nature anazungumza kuhusiana na Master J na ubora wake katika engo ya producer. Anaamini na amesema Master J sio producer, upuuzi mtupu. Wewe kama Mako ume experience nini, umeona nini kwa Master J na unazungumza nini kuhusiana na kauli kama hii?
Kwa mimi nimefanya kazi licha tu ya kufanya mimi na Master J, lakini Master J amefanya kazi na wasanii wengi ukiangalia kwenye industry ya mziki wetu, unaona. Sasa kwa mfano mtu kama Sugu walifanya naye album huko nyuma, kina JD. Kwa hiyo hata ukiweza hata kuwauliza wale wasanii ambao wamewahi kufanya nao kazi personal, wanaweza wakaelezea kwamba yeye ni producer au sio producer, umeelewa? Lakini kwa Juma Nature yeye kusema hivyo nadhani ni misunderstanding au iko personal kidogo, kwa sababu jamii yote ukiangalia, sasa yeye mwenyewe nadhani akiangalia ile anaweza akaona labda hii sikuelewa swali au ni jambo aliongea labda hakuwa sawa, alikuwa kwenye vibe au unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa anajibu kitu lakini hayuko pale, unaona. Kwa hiyo nadhani ni kupitiwa tu na maneno na Master J mimi nadhani amsamehe tu Juma, kwa sababu sometimes kuna kupitiwa maneno neno linatoka na vitu ndio vimesharekodiwa tena, unafanyaje? Unajua. Kwa hiyo nadhani ni kupitiwa kwa maneno, lakini na yeye mwenyewe anafahamu kwamba sio kweli kwa alichokiongea. Master J ni producer mkubwa kwenye industry na watu wanamheshimu sana, na kila mtu anamheshimu na mimi namheshimu. Kwa hiyo ni kuna namna tu ya kuponyoka maneno ambayo ni bahati mbaya kwa mimi naweza nikasema sio makusudi, kwa sababu Nature hajawahi hata kumsema labda anamchukia Master J, sijawahi kumsikia.
How
Mimi Nature ni brother yangu, ni rafiki yangu sana, huwa tunaongea sana. Sijawahi kuona anamvunjia heshima producer yoyote mkubwa kati ya Majani au Master J, unaona, au Enrico au maproducer wale wakubwa au Bon Love, unajua. Kwa nadhani tu hapo labda ameponyokwa kidogo, lakini nadhani kama hiyo kauli aliyosema iko sawa. Kwa hiyo ni Master J ni producer mkubwa na amsamehe kwa sababu Kiroboto Wangu yule wakati mwingine mambo labda yanakuwa mengi nini, na labda pia kuelewa swali na hiyo clip labda sijajua imeanzia wapi. Unajua hiyo interview inawezekana labda ilikuwa ni ndefu kidogo au vipi. Kwa hiyo labda kuangalia pia ndio interview imeanzia wapi mpaka kufikia kwenye hilo swali, kuna vitu gani vimeongelewa hapo nyuma ili kufikia kwenye hilo, ili kujua sasa na mtazamo wa interview. Lakini kwa ufupi, kwa kuona tu hiyo clip fupi hapo, mtu unaweza ukaelewa labda hivyo. Inawezekana ukaangalia ni interview ndefu ukakuta tena ni mambo tofauti mpaka kufikia kwenye hilo swali.
Kwa wewe hujalichukulia kwamba huenda ni ule ushindani ambao mlikuwa nao na watu wa Bongo Records, kwa sababu tayari Nature ni legend pale na nyinyi ndo wapinzani wao wakubwa katika biashara na katika skill ya kutengeneza production Tanzania.
Si ndio hiyo maana, ndio maana nikasema inawezekana labda sasa hajaelewa swali. Inawezekana aliyeuliza wametokea huko nyuma, labda alikuwa anazungumzia hivyo vitu za Bongo Records, za MJ Records, unaona, labda ndio maana akajibu vile. Lakini kama kwenye hali ya kawaida ile haiko sawa. Kama kwenye ushindani, unajua sometimes mtu anaweza akasema tu bana, kule hamna kitu hivi na hivi kiushindani, lakini sio labda kusema ni mpuuzi kwa na vitu kama hivyo. Lakini ndio maana nikasema kwamba inawezekana ameponyokwa labda au hakuelewa swali ambao limeulizwa kutokana na hiyo interview labda ilikoanzia.
Sasa.
Ndio maoni yangu hayo, lakini siwezi kuamini kwamba eti Nature labda anamdharau Master J. Na Master J sidhani kama anaweza akaamini Nature anaweza akamdharau, kwa sababu ni watu ambao wanaheshimiana sana.
Sawa.
Okay, Makochali, nafikiri hii pia imekuja mara baada ya hizi stories zinazoendelea za nani producer namba 1 Afrika, nani ni beat maker, nani so producer na vitu kama hivyo hapo. Kwa mtazamo wako hichi ambacho kinaendelea kati ya maproducer kutoka hapa Tanzania, una maoni yoyote kwenda kwa hao maproducer ambao wamekuwa wakibishana bishana like mimi ndo wa kwanza, mimi sio wa kwanza, mimi wangapi na vitu kama hivyo hapo?
Mimi kwa hapo sina nani sana. Mimi huwa naamini hivyo vitu huwa vinatokea tu sometimes, kuchangamsha game na vitu kama hivyo, lakini kwa details inabidi tu kufuatilia. Kwa mfano kama kusema labda kwa mfano Estukizi ni producer kweli ambaye amefanya ngoma na wasanii international wengi, umeelewa, kwa upande wa Tanzania, kwa sababu anafanya kazi na Diamond Platnumz, anafanya kazi na wasanii ambao pia level yao wako international kwa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi kuwa na ngoma nyingi za international kwa sababu hata artist wetu sasa hivi level yao iko tofauti. Umenielewa? Kwa kipindi cha nyuma tungekuwa tuna wasanii pia wengi ambao wako international, tungekuwa tuna ngoma nyingi pia ambazo ziko international. Kwa hiyo ukiangalia ni kipindi hiki ambacho pia wasanii wetu wako level za juu. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo pia inaongeza platform kwa producer, inaongeza kuwa producer anakuwa ni kitu kikubwa tofauti na zamani, lakini sio kwamba wale wa zamani labda huyo producer hawaheshimu au nini, ni kuweka tu details na kuchangamsha game kidogo na vitu kama hivyo. Sidhani kama kuna ubaya.
Alright, kwa upande wako hakuna ubaya kuwepo kwa hizi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kuhusiana na maproducer?
Hii za kusema kwamba huyu ni mkali, huyu sio mkali, huyu mkali, huyu sio mkali. Ni kawaida, mimi naona ni kawaida tu hiyo, ni kuchangamsha game. Sioni kama kuna mtu anamchukia mtu, lakini ni kuchangamsha game.
Alright, thank you for your time brother.
Haya, shukrani sana.
Kawaida kuchangamsha game.
Au hamtaki?
Sema Master J pia na P-Funk washapigaga hizo. Hadi wakawaongeleshani.
Za nani
Kwa muda mrefu sana.
Walikuwa waongeleshani kabisa.
Nadhani ndo maana kwa mara ya kwanza Makochali ameiegemeza hoja ya Nature hapo akiwa anaamini huenda ni ule ushindani wetu.
Kweli. Nadhani Marco inabidi tumlete Ijumaa heshima ya Bongo Flava.
Absolutely.
Ili tuje tumalizane naye kibabe, kwa sababu mimi nina mabunduki yangu kibao, najua nikiuliza anaweza kukata simu.
No, nimekuangalia.
Kwa heshima tuje naye hapa hapa.
Nimekuangalia nikasema mbona kama anamtaka hapa.
Unamtaka face to face to face.
Unajua mambo ya simu bwana, hata anaweza kakata simu ghafla tu umempigia nondo akakata simu. Kwa hiyo Ijumaa inabidi aje heshima Bongo Flava Makochali ili tuongee nayo vizuri, kwa sababu kwenye muda ambao Master J na P-Funk wamewashiana moto, Master akasema ana focus na mambo mengine, ndio muda ambao Marco aliingia pale.
Ndio.
Naye pia huenda kwenye mabala yake alipokuwa anashindua yale ya TMK, sijui Tip Top yanapotoka mangoma, sijui BOB Micharazo, inawezekana labda na yeye kulikuwa kuna ushindani wa maproducer wake, atatueleza. Kwa hiyo tukiwa naye itakuwa rahisi, kwa sababu Tofauti ya sasa hivi na zamani ni kwamba sasa hivi vijana wamekuwa wana platform nyingi za kujigamba.
Ndio.
Alafu zamani ilikuwa brothers walikuwa hawana platform nyingi za kujigamba, walikuwa wanajigamba kwenye namna ya ufanyaji wa kazi. Yaani kwamba napiga jiwe, napiga jiwe, piga jiwe, piga jiwe. Ndo vurugu zao zilikuwa huko.
Of course.
Kifupi, nowadays numbers don't lie. Yani numbers za maproducer wetu na kazi zao walizozifanya ndio zinazoongea. Kwa mtu akija na namba, kwa fact ya namba nyingi, unaona kabisa huyu yuko sahihi kutokana na namba ambazo yuko nazo. Sasa ina maana Master aliona game ya maproducer imelala akaamua ichangamshe kama alivyokuwa anafanya wao zamani.
Kwa namna ambavyo Master J anazungumza au kwa namna ambavyo Nature amejibu. Kwa sababu nadhani hapa kuna vitu viwili, mimi ndo sihitaji sana kuingia ndani kwa sababu na mimi mnaweza mkani
Kwa namna ambavyo Nature
Au tumcheki Kiroboto hapo.
challenge ni Baba Rahim.
Hivi umpati Kiroboto hapo mkubwa? Tumcheki Juma Nature kwanza atuambie ile ilivyo tulivyoiona ndo hivyo hivyo.
au kuna chanzo.
Hapo tuanzie kujaji kuanzia hapo kwanza. Yaani kwamba ile video ndo yenyewe vile vile alivyokuwa ameongea au imeeditiwa.
Baba Rahim.
Kabla hatujazungumza kwa sababu unaweza kuwa labda kumbe atasema ameeditiwa.
Au ni AI?
Mambo ni mengi dunia hii.
Sema kweli kwa sababu
Kwa hiyo tukishampata yeye akatambia bwana ile video ilivyo ndo hivyo. Ndo tutakuanzia hapo tutachukua hatua sasa.
Baba Rahim. Kaka Kiroboto, mdogo wako JR Junior hapa. Alipo mkubwa sidhani kama tutaelewana naye.
Neto.
Kuna shangwe.
Kuna shangwe jingi sana.
Bana.
Sidhani kama ananisikia.
Atoe tamko.
Nature. Msikieni. Hii sio Mbagala rangi tatu. So kwenye vile vibanda oh, yes, sometimes Temeke.
Kiroboto.
Kwanza kuna mama anagomba hapa. Unajua watatu surprise watu wa Temeke hapa.
Nafikiri kama ikiwapendeza naye Ijumaa aje.
Hewani.
Waje asa ita.
Sio wawili inogi, mnataka mmoja mmoja.
Akija Nature lazima mimi nitamleta master. Tumalize siku hiyo. Kwa nini tufike mbali?
Sawa, vitu si vinawezekana.
Yaani akishatokea Nature lazima master aje.
Waje wazungumze. Kwa sababu kocha amesema Juma ni rafiki yake.
Yeah.
Afu sijajua imetokea nini hapa katikati, kwa sababu hapa katikati nimeshuhudia maua mengi sana ya Juma Nature ujue.
Mengi mpaka mtaa.
Brothers wengi wamekuwa wakimtaja Juma Nature kama ni icon kwenye nchi, kawasaidia vitu vingi. Ili alilolisema ili kusema za ukweli sikulitegemea.
Mandojo ni
Yaani mimi nikiwa muwazi kabisa kwa mapenzi ya dhati kabisa ya industry. Kwa namna ambavyo huwaga na respect legend. Kwa namna nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba bwana hawa ma legendary kwenye huu muziki wamefanya vitu vingi.
Kaka.
Quote, we have to put some respect to them. Lakini sasa kuna kuelekea naona wao wanajaribu kujishushia heshima wao kwa wao.
Waanza kujivunja heshima wenyewe.
Kwa sisi tumekaa kwa pembeni tunawazumu hivi.
Oh, mimi nadhani Nature tutamtafuta vizuri hata kesho anaweza kasikika.
Kesho
Kwa pahala ambapo Nature yupo sidhani kama ni busara kuongea naye kwa sasa hivi. Yupo sehemu kidogo kuna vurugu. Anajaribu kunipata, anajaribu kumpata lakini ana shout kidogo.
Mauki, kazi yako ya mwisho kesho hakikisha Juma Nature atapata sauti. La sivyo utakuwa uondoki.
Unajua anachokizungumza Rich ni kitu cha msingi sana. Imagine unaiongelea lebo ambayo imemjenga Sugu. Unajua unaikizungumzia MJ Records, unaizungumzia lebo ambayo imemjenga Sugu.
Sugu imemjenga Jide.
Sure.
Kwa hiyo imemjenga Jide, unaizungumzia Machozi album na baadhi ya album nyingine.
Si ndio sasa?
Unajua Machozi nailazimisha furaha, unaizungumzia hiyo production.
Ingawa moyoni na
Unapokuwa unawazungumzia watu wenye weledi kama hao kwa ile style ambayo wameizungumza Nature, kama sio Nature. Unajua mi niwe mkweli, kama sio Nature huenda ningezungumza kitu cha ajabu sana leo hewani. Na moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikapoa, nilikumbuka kwamba Nature aliwasaidia wasanii wengi sana kutoka Temeke, Chege, wakina Nature, YP na Waidashi, nani nani wale wakina KR Mura Jiba, japo KR alikuwa kabla yake, watu kama Mabaga Freshi, ushaelewa, kina Rich One wanakuja na lile kundi lake. Nature Squeezer, Nature amekuwa ni sababu ya watu wengi sana maisha yao kubadilika. Kwa hiyo nimetumia busara. Yaani baada ya kufikiria ambacho Nature amedeliver, nikatumia busara kutanguliza kwanza hekima. Lakini ukilifikiria hili jambo katika mwili, yani mwili wa nyama, unakaa upande ambao Rich ameuzungumza, hakuwa sahihi kabisa. Yaani ile kapiga mpira nje.
Katoa.
Hakuna sehemu yoyote unaweza ukamtetea Nature kwenye kauli kama ile.
Sasa mimi kilichonitisha zaidi, sijui kama mmewambia wananchi, baada ya hii kauli Mshua kama anaachia mizigo, Master kama anaachia mizigo ya bilioni ya milioni 500 500. Nyie hamjashtukia kwamba kuna project za milioni 500 zinazurura kwenye page ya Master J?
Clip lenyewe tu hilo hilo ambao akisema kwamba yeye sio amelipost na yenyewe.
Na
By the way, natamani tuisikize hii video yote. By the way, shout out to Chucks kwa sababu hii interview amefanya mwanetu anaitwa Chucks, mwana Mauki.
Master J naye hakuwa producer.
Tumsikie ambacho amekiongea chote kwa sababu nipo nakikatishia njiani. Tumsikie Juma mwenyewe alivyosema. Ni clip ambayo so AI haijaeditiwa. Hiki ndicho ambacho Juma Nature alikiongea mwenyewe.
Asante.
Kwa hiyo wewe haukubaliani na kauli ya Master J?
Master J naye hakuwa producer. Kwa sababu producer P Funk. Master J bwana nani kapata gari la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo Mchaga tu yule.
Acha bwana.
Umeelewa? Lakini P Funk msanii kwanza. Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bonlavu. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uzi.
Bwana noma sana. Nini ambacho kipendi sana kuhusiana na muziki sasa hivi hawa vijana wapi?
Waandike muziki unadumu. Mimi sipendi wakiigana. Wasanii wengi wanaigana yani. Mama Nina. Kila singeli lazima mtu akiingia aseme Mama Nina. Alafu kuna tusi pale. Sasa mimi mjukuu wangu utamfundisha nini?